Na kubwa zaidi ambalo muhimu kujifunza kwa wakati huu, wewe mwenye marohani, mwenye ufalme na mwenye ndoto kubwa kubwa, ni kwamba maisha haya tunayoishi yana njia zake za kutunyenyekeza. Maisha haya tunayoishi yanazo njia zake za kutunyenyekeza. Hivyo basi kila mtu ana ndoto zake, kuna mahali anataka kufika. Na ndoto za kila mtu ni kuishi maisha bora, yeye na watoto wake, ama na familia yake na mume wake na wazazi wake na ndugu zake. Na kila mtu anayo katika fikra yake jambo ambalo linampitia kwamba huenda mimi nikapata maisha bora haya nayo yaota kila siku katika biashara, mwingine anawaza katika siasa, mwingine anawaza katika mambo ya tiba, kuwatibia watu, mwingine anawaza katika mambo ya bahati nasibu, mwingine anawaza katika mambo ya kilimo, mwingine anajua kabisa kwamba mimi nikitoka nje ya nchi, labda nikaenda nchi za Ulaya au nchi za Arabuni, nitafanikiwa. Anaamini katika huko. Wote nyie mpo sawa, hakuna aliyekosea hata mmoja. Lakini ni jambo baya na ni haramu kujiwekea 100%, yani kusema kwa mimi lazima utajiri wangu nitaupata kwenye kufanya kazi. Mimi nitatajirika, labda nitatajirika, utajiri wangu nitatajirika kwenye kufanya biashara. Mungu kila mtu kamwekea njia zake. Niseme haya maisha yana njia zake za kutunyenyekeza. Kwa hiyo usijinyenyekeze kwenye kitu fulani ukajiweka moja kwa moja, huwezi jua kesho yako, huwezi jua mwisho wako utakuwaje. Hivyo basi moja kwa moja ni lazima kila mtu aanze kujinyenyekeza katika kwa wenzie, hainyenyekeze nafsi yake kwa watu wengine, ajishushe kwa watu wengine, asipatikanike yoyote akajiona bora kupita watu wengine. Mtu mmoja kabisa anasubutu kunyanyua kinywa kumwambia mwenzie kwamba wewe mshamba, una nini wewe masikini, hauna kitu. Alafu ujinasibu wewe ni una marohani, umefunguka. Mimi naona wewe una mizoka, una misoka wewe. Wewe unaona una mashetani, una macheketu wewe, anakudanganya danganya ya. Mtu mwenye marohani ajikwezi kuzalau watu, sana sana hupuuza. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Naomba kila mmoja wetu kuanzia leo tukitoka hapa na wale ambao watasikiliza hii clip, aingie laboratory, aingie maabara kufanya experiment ya moyo wake, na afanye ili jaribio la moyo wake kupitia kitu gani? Afanye kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu, balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajua ubainifu wa nafsi yake. Leo kuna mtu ama pana watu wanachukua tafsiri yao vile walivyo kwa kuwasikiliza watu. Utachelewa sana. Kama wewe ukitaka kujijua wewe ni mwema au mbaya, unaangalia watu wanasemaje, utachelewa. Wanadamu wanaweza wakampamba mtu sifa ambazo si hata zake, kwa vile anawapa hela, kwa vile anawalisha, wakasema huyu ana tabia nzuri, ana moyo mzuri, lakini wao wenyewe wamemkinai katika moyo, yani tabia zake wamezikoma, wamezikinai tabia zake chafu. Lakini watafanyaje? Ndo anayewapa hela, ndo anayolipia kodi, ndo anawapa pesa ya unga, ndo anayewapa pesa ya mavazi. Watafanyaje? Lazima wampambe. Na pana wanadamu wanaweza wakamponda mtu, ukweli wa kumponda, pumbavu yule, ana maana yote, ana akili gani, mpuuzi. Lakini wallahi billahi, saa nyingine kumponda yule mtu kwa kuwa kawapita, wallahi ana umri mdogo, mbona kama kafika sehemu, au mbona kama ana kitu, basi lazima wakudogoshe ili wewe ujione kama mbona kama wananisema, kwa sababu wamekuona una kitu cha maana unachozungumza, au wanasema mbona nikimwangalia anaweza akafika sehemu huyu mtoto, au mbona anaweza akafika sehemu huyu mtu. Kwa hiyo wakakusema maneno mabaya. Tafsiri nzuri, bali insanu ala nafsihi basira. Kaa jichunguze, iulize nafsi yako, mimi na kiburi? Nafsi yako ikikwambia ndio wewe una kiburi, ndugu yangu thibitisha kweli wewe una kiburi.
Nafsi yako ikikwambia hapana, wewe huna kiburi, mbona ni mtu nomo sana, shikilia lile. Na nasikitika kusema walimwengu wa leo hawajui kutofautisha baina ya kiburi na msimamo. Yaani kuwa na misimamo. Mtu mwenye msimamo usiposoma vizuri misimamo yake, unaweza ukajua ana kiburi. Hasa mwanadamu ama wanadamu hutaka wakutumie. Wakikuta wewe umeweka misimamo hutumiki hivyo, wanasema una kiburi. Mfano mtu saa nyingine mtu anataka mchati, eti mchati muda wote. Sasa mimi nachatije na mtu kwa kweli jamani? Kwanza nachati kitu gani? Mimi nipo kikazi, sihitaji kuchati na mtu. Anataka chati na wewe mfano. Kuchati kivipi? Wapo watu nachati nao mashallah, wako Zanzibar, Kenya na wengine wako nje mashallah, ni marafiki zangu sana. Kuna mtu yosema habari nzuri za saizi, salama, nini, mbona ujibu message, una kiburi? Hapana, mimi na misimamo ya sizungumzi kitu kinyume na mada ambayo umenijulia, mada ambayo umenifahamia. Usitaki kujua kuhusu mimi na wake wawili na wake 10 na mke mmoja, sijaoa, sina mtoto. Hii si kazi yako ya. Ni jaribu kuendana na mimi kwa kile ulichonijua nacho. Sasa kwa hii misimamo mwingine sema na kiburi, wewe weka tu msimamo wako kwamba mimi mtu umejiwekea msimamo kwamba mimi nikimsalimia mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakati tofauti tofauti asiponijibu na achana naye, sitomsalimia. Ni msimamo mtu kajiwekea na wala hakuna makosa, watu watufanani ya. Kama mimi sitomsalimia mtu kama namsalimia mara tano, siku tano tofauti tofauti aniitikii, nitaachana naye. Sasa saa nyingine mtu akikuona umeweka msimamo huo anasema ana kiburi. Hapana. Ukishindwa kutofautisha baina ya misimamo na kiburi utasumbuka sana. Kuna baadhi ya tabia, hasa tabia za watu wa kirohani zitakutesa. Tabia zao zitakutesa sana mpenzi, kwa sababu ni watu ambao wanaweka misimamo, na sio kuweka misimamo, wanaisimamia misimamo yao. Wanaisimamia akisema mimi bwana, mimi wewe sisomeshi mtu mwaka huu, usilipie ada, hata awe na mabilioni ni hatolipia, wala hana kiburi, alafu yuko normal sana, yupo kawaida. Kaa, angalia nafsi yako, jiulize, watu husema mimi na roho mbaya, nafsi yangu mimi na roho mbaya. Nafsi yako ikikwambia huna roho mbaya, we huna roho mbaya. Bali insanu ala nafsihi basira. Nafsi yako ikikwambia, ukiuliza yahe mimi malaya, ikisema wewe malaya hatari wewe, wajionaje? Yahe wewe malaya yahe, badilika haraka sana mpenzi, badilika, change msimamo wako na inshallah utafanikiwa, utapata na kufanikiwa inshallah. Nadhani tutafahamiana vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja maisha yanayo njia zake za kutunyenyekeza. Mwanadamu, jitahidi kuweka moyo wako wazi. Ukitafakari kwa kina utagundua kwamba mambo yote machafu machafu ya kuwadharau watu yanatokana na akili ya ubinafsi, ndo inafanya uyafanye hayo mambo, si roho yako ya kirohani. Unyenyekevu utakusaidia kukubali watu jinsi walivyo na kuweza kuwachukulia bila kuwabeza. Ukiwa mnyenyekevu, jinyenyekeze, utajua yule mfuta bangi mipaka yake hii hapa, huyu dishi liliumba huyu, huyu dishi liliumba huyu, wacha nisimjibu huyu. Unajua kuna mwingine akiwa stress, umri umeenda na maisha yamegoma, mtu huyu lazima apate ka upungufu fulani. Hata unakuta anaongea pumba tupu huyu, mchukulie kwamba huyu dishi limeyumba. Kuwa mnyenyekevu tu yake. Mimi nawaambieni kitu kimoja, watu hawajui tu. Siku zote nasema ukiwadharau watu basi hawatokukubali, na hata ya kwako pia hawatoyakubali. Yaani ukimdharau mtu hata akisikia neno kuhusu wewe, hata uwe unasema ukweli au unasema la kweli la kuwafaa watu, hata ulichukua, si unamdharau. Yaani leo mtu anakudharau apike chakula usifiche kwa chake kizuri, umerogwa, utasema ni kibaya tu. Ndio mfumo ulivyo. Dharau hazitakiwi. Dharau hazitakiwi. Ukiishi kwa unyenyekevu utawachukulia watu namna walivyo, utaamiliana nao. Utajua huyu mvuta bangi mipaka yake hii hapa, wacha niishi naye nimfurahie. Huyu mlevi wacha Nimfurahie. Huyu ana tabia moja mbili tatu. Nilikuwa siku moja niko na rafiki yangu, tumetoka kununua baadhi ya vitu fulani hivi vya swadaka nini, unga, sukari. Tukafika sehemu ya kuvishusha, tukaanza kuvishusha vile vitu. Akatokea mtu mmoja mlevi, amelewa sana, akasema mashehe acheni. Tukasema hapana, si hatuna pesa kukulipa, tunabeba sisi wenyewe. Akang'ang'ania, akabeba vile vitu, kaingiza sehemu husika ambayo tunavipeleka. Baada ya hapo akaanza kuleta fujo, nasema nilipe pesa zangu, mnilipe pesa zangu, mnilipe pesa zangu. Na haijapita hata wiki mbili, mnilipe pesa zangu. Yule mwenzangu akapanic, sababu ni mtu wa mazoezi, akamkunja, anataka kumpiga, ni mtu wa mazoezi sana. Anasema wewe, sisi tukwambia tuna pesa kukulipa, umeng'ang'ania. Nikasema hapana, tujue namna kuendana na watu. Huyu alikuwa anataka pesa. Hasa vipi angeomba? Si ingekuwa vibaya. Akaona bora ajiongeze, tumpatie pesa. Na ni simple, kwani itatuasi nini sisi? Tutapata kidonda gani tukimpatia hela 1000 2000? Itatuasi nini? Itapunguza nini yake? Sana sana tutapata katika yale ya Mwenyezi Mungu. Tutoe kikubwa, tutengeneze nia. Wama tuqaddim li anfusakum min khairi tajiduhu inda Allah huwa khairu wa a'zam ajra. Basi tutangulize tu, tutakuta kesho kwa Mwenyezi Mungu kimekuwa ni kikubwa zaidi inshallah. Lingine, siku zote ukiona umeamka kiroho, umeamka katika mifumo ya kirohani, kuna mengi utayashuhudia na tabia yako itachange, na hakika watu watasema wewe umebadilika. Kwa sababu mtu aliamka kiruhani hatakuwa hayupo tayari tena kushiriki kwenye mambo ya kipuuzi. Atakuwa tayari siku zote kile kilichokuwa kinakuchekesha mwanzo utahisi akikuchekeshi tena, na kile ambacho kilikuwa kinakuuliza mwanzo utahisi akikuulizi tena. Yaani kuna wakati utasema hivi, mimi mtu ambaye kafunguliwa maruhani yake ni ngumu, hata hao wanaojiita wao ni comedy, mpaka amchekeshe lazima awe mashallah the best, yani awe sir kwenye kazi yake, kakomaa kwenye kazi yake, kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda na dunia inavyotaka, lili ya dunia ile nature ya dunia ile asili yenyewe ndo anakwenda nayo, kwa sababu dunia inakwenda dunia. Watu wengi hao naona wapo kwenye feki feki sana, wana feki feki maisha, wana feki kila kitu, wana feki mavazi, wana feki maneno, wao ni watu wa kufeki feki tu. Na pia dalili nyingine kuona kwamba hapa sasa nimefunguka kifalme, naishi moyo wangu naishi kiunyenyekevu, moyo wangu hauna makwarukwaro. Wengine huwa wanaanza kupuuza tamaa za kimwili. Utaona mtu huyu mfano alikuwa ni the best, mtu anapenda wanawake sana, anaweza akakaa siku moja akafikiria hivi zile sehemu za siri za mwanamke, Allah tusiri kwa maneno yetu na mtusame, akazitafakari, alafu akatema mate akasema sitaki. Yake huyo mtu kama hajaoa kuja kuoa sijui, na ikiwa kaoa atadumu sana na mke wake, alafu atakuwa hataki mambo ya ngono, hataki mambo ya uzinifu, kwa sababu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Atakuwa hataki hizo masala tena za uzinifu, hataki hata kuzisikia, na atakaa atafikiria pombe, mbona pesa zangu zinaisha kwenye pombe? Alafu atasema yake mimi enough, inatosha sasa, kafi, inatosha. Basi tambua yake pombe kwake itakuwa ni uchafu kupita kinyesi. Yani huyu kaamka kiroho. Na kupoteza marafiki vipenzi, hata kama baadhi yao ni ndugu. Ataona hawa hawana maana yoyote. Kwa nini hawana maana yoyote? Ataona kila siku wanaongea ajenda hizo hizo na hazitimii. Ataona mimi hapa napoteza time yangu, bora. Ndio maana kuna mwingine anaibukia tu kwa ughaibuni, anapiga zake kazi, anapiga zake maisha, na anaona yoyote ambaye yuko mbele yake anamkabili ni ndugu yake, yoyote ambaye na ndio ukweli, sisi ni ndugu, tunaosikilizana hapa, sisi ni ndugu, na tuwe tayari kusaidiana kwa chochote, tuwe tayari kuinuana kwa chochote. Ndugu yako si yule ambaye umezaliwa naye tumbo moja tu. Dunia saizi huyo ndugu ndo kwanza anakukandamiza. Ndugu ni yoyote tu yule Ambaye atakuja tukaamiliana naye, huyu ni ndugu yangu, tukashirikiana naye, huyu ni ndugu yangu, nitampenda na niko tayari kujitoa hata kufa kwa sababu yake. Sisemi kwa sababu wewe nimezaliwa naye tumbo moja. Wangapi ambao tumezaliwa nao tumbo moja na hakuna wanachotufanyia chochote? Mtihani mtupu tu, mazonge, maneno maneno hayana maana yoyote. Lakini pia utapata mahusiano mapya, utapata watu wanaoendana na hali yako na wanaokuelewa na wanaoelewa wakati unaopitia au matukio. Ndo sie mfano tunajua mtu fulani anahitaji neno fulani kwa wakati fulani, hivyo tuamtimizia haraka. Huu ndio undugu ya. Huu ndio undugu. Huwezi kawa na ndugu wanajua wakati unaopitia, lakini bado wanakujaza stress, maneno, mdomo na marogi juu. Ni muhimu pia kuelewa ni funzo gani umelipata katika mahusiano ya zamani na katika maisha yako ya zamani. Elewa funzo gani umelipata na mafunzo gani mapya utayapata katika mahusiano mapya. Ukielewa hili utaepuka kuathiriwa tena katika maisha yako ila yaumiddin, mpaka kiama kinasimama, mpaka kifo chako kinakukuta. Mara nyingi utaanza kuishi maisha ya kiroho na kuhubiri maisha ya kiroho na kutaka watu waamke, waachane na maisha ya zamani ambayo hayana maana yote, kwa sababu utakuwa unafikiri kwamba unajua zaidi kuliko wengine. Utapata msukumo kwa kuanza kuhubiri na kuwasimulia wengine hali uliyopitia, na utakapoona hawakuelewi, zungumza habari za maruhani hawakuelewi, utaona utaachana nao. Nilichojifunza, epuka kujaribu kulazimisha maoni au mapendekezo yako kwa watu wengine. Acha watu waamue wenyewe. Acha waamue. Eti uanze kupendekeza, mimi naona bora mnipende, mimi naona bora mnielewe. Acha waamue. Mimi ni hicho. Acha mtu kama hajakuelewa mwache, hatakuelewa ukifa. Mashehe wangapi wamekufa na ndo wameanza kueleweka baada ya kuwa wamekufa. Shehe amekufa, kumbe palikuwa anamaanisha hivi. Nani matunda, na ile ni sadaka jari ambao amefanya jamii yake. Kama hadithi ya Mtume anasema, anasemaje? Anasema idha mata al-insan, anasema inqata anhu maluhu illa min thalath, illa min sadaqati jariya au waladu salih, au anasema au ilmu yantafa'u bi, au elimu yenye manufaa. Mashehe wameacha vitabu kwa nia muone wenzangu, mimi naona ya. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi. Safari hizi za kirohani si safari nyepesi. Ndio maana tunajaribu kudonodonoa hizi darasa ili inshallah yawezekana ikapatikana natija kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.